Yes, kupitia BonaTV Exclusive, mimi naitwa Saleh Classic, tuko na mtu mzima Benson. Kipande hiki hapa kuna mengi ambayo yanamhusu yeye na muziki wake, tutapata kuyajua. Ni aje?
Good good baba.
Kama Benson.
Fresh kabisa.
Ukizungumzia Benson lazima tutakujia picha la Hauzimi. Bana Benson, sasa hivi upo wapi? Unafanya nini? Kuna mtu anakuangalia labda.
Mimi nafanya mziki kama kawaida, harakati bado zinaendelea, lakini pia nafanya mbishi nyingine tofauti tofauti. Kama watu walikuwa wafahamu, Benson ni MC pia, huwa na hosti karaoke kwenye sehemu tofauti tofauti pia, huwa naimba kwenye maharusi, huwa tunafanya live acoustic kwenye mahoteli. So in short nafanya mziki kwa ujumla, lakini kwenye engo tofauti tofauti. So Benson anapatikana pia, kuna namba za manager pale ukiingia Instagram ambaye anaweza kupa mchongo mzima au ratiba nzima za Benson. So mimi napatikana sehemu tofauti tofauti, sina sehemu moja ambayo naweza ukanikuta labda nimestiki tu sehemu moja. Yeah, sure.
Ukimzungumzia Benson basi kwa haraka haraka pia utakuwa unakujia picha ya Jay Melody, kwa sababu unaweza kusema wakati mnatoka kama mliongozana hivi afu nyote mlikuwa mnatoa hit, labda ukaribu wako sasa hivi na Jay Melody upoje, au mipango ya kazi ya pamoja nyingine au vitu vingine vyovyote ambavyo vinakuhusu wewe na Jay Melody vipoje?
Hamna kitu chochote ambacho kimebadilika kati yangu mimi na Jay Melody. Jay Melody mimi namchukulia kama ndugu yangu, sio rafiki, kwa sababu sisi tumekutana kabla hata hatujatoka. Unajua mimi nakuja pale THT nampokea, namuona anavokuwa, tumekuwa marafiki mpaka tumekuwa ndugu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunawasiliana mara nyingi sana, familia zetu zinajuana, so ni mtu wangu wa karibu sana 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 sana, unajua. So kazi zipo nyingi kiukweli. Kuna kazi ambazo nimefanya naye, kuna kazi ambazo nimefanya na wasanii wengine, so kazi ni nyingi kiukweli, na harakati bado zinaendelea na bado tunaendelea kuwapa Watanzania mziki mzuri.
Kwa kipindi cha mwaka 2019 kwenye tamasha kubwa la Fiesta, mkoa gani na mkoa gani uliperform?
Mimi niliperform Mtwara na Dar es Salaam tu. Yeah, sure.
Nataka kufahamu vibe la watu wa Dar es Salaam wakati unapanda kwenye jukwaa la Fiesta lilikuwaje, na kipindi kile ambacho Hauzimi ndio inakuja sana kwa nguvu?
Kiukweli vibe lilikuwa ni zaidi ya vile ambavyo ya mwanzoni ilivyokuwa au ya show za labda tuseme za mwaka juzi ambavyo zilivyokuwa. Kwa sababu kiukweli nakumbuka nilikuwa nimepanda, nimeanza kuimba wimbo wa Mashallah. Ile nimepanda tu bana, ametajwa Benson, shabiki ametokea huko nini, akanikumbatia nini, mabouncer mixer, si unajua? So ilikuwa ni kitu poa sana, niliona vile watu wa Dar es Salaam walivyonipokea. So ni kitu kikubwa sana kwangu kiukweli. So mimi nawashukuru sana mashabiki zangu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kunisupport, wanavyoendelea kusupport mziki wa Benson, na pia nashukuru pia kwa vile ambavyo mapokezi yalikuwa makubwa zaidi. So inaonekana ni jinsi gani bado wananihitaji, bado wanahitaji kutoka mziki kutoka kwa Benson.
Labda zawadi kubwa ya mashabiki wako kwa sasa ambao umewaandalia, labda haijatoka, nini kinakuja?
Kiukweli sasa hivi ni collabo. Kwa sababu unajua nimefanya nyimbo za peke yangu peke yangu muda mrefu, so sasa hivi ngoma ambazo zinafuata ni collabo za wasanii tofauti tofauti.
Labda tayari Benson umeshakuwa, siwezi kusema ni msanii mchanga. Kuna wasanii ambao wametoka badala yako, labda ambao kidogo unaona yes wanakuja vizuri. Nataka wasanii watatu, iwe wa kike ama wa kiume.
Waliotoka badala yangu kiukweli nawakumbuka sana ambao tumetoka wote. Lakini ukiongelea badala yangu, kuna chali anaitwa Renzo, sijui Renzo, sijui Lorenzo. Nafikiri anafanya vizuri sana. Kiukweli siwezi nikatoa list ambayo itakuwa sio ya ukweli. Unajua nafikiri ambao kama wamefanya vizuri sana wengi ni wale ambao tumetoka nao, tuseme Mario, wengi wanafanya vizuri akina Jolie. Nafikiri ile list yetu ambao wote tumetoka nao kina Malkia Karen ni wote bado wanafanya vizuri. So ni kitu ambacho mimi najivunia kuona generation yetu ile bado imesimama na inafanya vizuri, akina Whozu, kina Meja Kunta. Meja Kunta nafikiri ametoka sasa badala yangu, Baddest. Sasa hapa sasa nimewakumbuka. Akina Baddest, Meja Kunta. Na wasanii wengi kiukweli wanafanya vizuri.
Wewe na Mario nani aliwahi kufika THT?
Ni mimi niliwahi.
Wewe uliwahi na ndio uliwahi kutoka.
Ya kabisa. Sikumbuki vizuri, nafikiri sijui Mario aliwahi kutoka kwanza, alafu ikafuata mimi.
Maana da Kugumu na Hauzimi nafikiri kama ziliongozana hivi kidogo. Yeah.
Nataka uongee kitu kwa Marioo kwa sababu sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Alafu naweza nikasema ni zao moja au naweza kusema mmezaliwa tumbo moja.
Kabisa. Kikubwa aendelee kufanya mziki mzuri kwa sababu anatuwakilisha vizuri generation yetu, na naweza kusema anatuongoza vizuri kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kufika juu kwa haraka sana. So mi nafikiri ni mtu ambaye pia tunatakiwa tumwangalie sana, tuangalie nini anafanya. Alafu pia ni mtu ambaye ameweza kupata management nzuri, ukianzia kwenye swala la video, sijui audio, watu ambao wanamsimamia. Nafikiri ni mtu pia ambaye amepata support nzuri sana, na support hiyo akaitumia kwa uzuri, unaelewa eh? Na pia ni mwandishi mzuri, unajua anaimba vizuri. So mi ninachomshauri kwamba aendelee, asiache kufanya ambacho anakifanya.
Michakato ya THT vipi? Inaendaje sasa hivi?
THT ipo kama kawaida. Baadaye nafikiri mtajua mambo mengi kuhusiana na THT ambapo itakuwa sasa rasmi. Yeah.
Kwa wiki labda unafika mara ngapi THT kama nyumbani kama zamani vile?
Ni mara kibao kiukweli, mara kibao, lakini mara nyingi huwa anatokea sana kukiwa kuna jambo ambalo tunapaswa kulifanya, kama labda tulikuwa tunaandaa show ya bosi wetu Ruge kufikisha mwaka mmoja, tulikuwa tunakutana mara nyingi sana. So nafikiri baada ya kuwa rasmi tutajua vitu vingi sana kuhusiana na THT.
Ni moja kati ya wasanii ambao walienda kuadhimisha mwaka mmoja wa Ruge Bukoba.
Yeah, kabisa, kabisa. Alafu pia ni msanii ambaye nisingeweza kukosa kwa sababu ilikuwa ni siku ya muhimu sana kwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na maisha yangu ya muziki pia. Yeah.
Ningetaka kufahamu labda kwa uchache tu siku ile ambayo ndo mmeenda kuadhimisha mwaka mmoja wa Ruge Bukoba baada ya kufika pale. Yaani situation kwa upande wako ilikuwaje mpaka mnarudi da?
Kiukweli ilikuwa kama ni party. Unajua kuanzia tunapotoka THT tuko barabarani, kwa sababu kama mnakumbuka Ruge alisema atakapofariki watu washerehekee maisha yake. Alafu pia yani hamna haja ya kuhuzunika tena kwa sababu ni mipango ya Mungu, ameamua kumchukua mtu wake, so inabidi muwe mnashukuru kwa kila jambo. So yani nafikiri tulienda kufanya party. Tulienda kusherehekea maisha ya Ruge.
Sawa, kuna kitu umekilalamikia hapa off mic kwamba kuna media iliandika kwamba Benson lazima anyimwa show baada ya Ruge kufa. Hebu ningependa pia uongee, inawezekana hata ambao wameandika kitu kama hiko walikosea ama walikuwa na nia nyingine. Hebu tuwekee wazi.
Kiukweli mi nafikiri media ziangalie vitu ambavyo vinaandika, alafu viangalie pia na mtu ambao wanamwandikia. Kiukweli kama mimi umeweza kunifuatilia kwa muda mrefu, mimi sio mtu wa kiki, unaelewa eh? Yaani sio vitu vyangu. So kama unaweza kukutana na kitu kama hicho, mtu mwingine anaweza akafikiria vibaya, au labda Benson kweli ameongea hivyo, au amesikika akiongea kwa watu hivyo. So mi nafikiri tutafute nini caption nzuri za kuandika ili ziwavutie watu kuangalia interview. So kitu kizuri kuandika kitu ambacho mtu hajakisema. Yeah.
Labda kwa kumalizia pia, hata yule ambaye aliandika ama alisoma ama aliamini kwamba ulinyimwa show baada ya Ruge kufariki, labda mwambie show ngapi ambazo ulifanya tokea Ruge amekufa hadi sasa.
Kiukweli mimi nafikiri baada ya Ruge kufariki, mimi nahisi ndo nimefanya show nyingi sana tofauti na kipindi ambacho alikuwepo. So show ni nyingi, kama umeona kama hapa nilivyokuwa niko busy, yani ni wanasema back to back. Nipo huku, nipo huku, situlii. So namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo kwa kile ambacho amenijalia, watu wananiamini, wananipa kazi zao. Kama leo nimeweza kuendesha shughuli yake Chipkizi ya kina Ibitoke na Kitenge. So nimewahi kufanya mambo mengi kiukweli huko nyuma, mengine yanakuwa tu nyuma ya carpet, watu hawawezi kuyaona mbele, lakini kiukweli nafanya shughuli nyingi. So nashukuru kwa mashabiki kunifikisha hapa pia, nashukuru kwa media kunifikisha hapa pia. Naomba pia wao wanaandika vitu ambavyo vinaendana na huyo mtu ambao wanamwandika. Alafu pia ni washauri mashabiki au niwaambie wasio wanaamini kila kitu ambacho wanakisikia. Kama vile ambavyo walikuwa wamenizushia sijui Benson sijui anatoka na Sapna sijui na nini. Sapna ni mtu ambaye mimi naheshimiana naye sana, namchukulia mimi kama mdogo wangu. Unajua wakati mnafanya kazi kuna vitu vingi ambavyo mnavifanya. So watu wengine wanaweza kuchukulia kwenye picha ya tofauti. Sapna ni mtu mzima na yuko na mahusiano yake. So tuseme watu wake wa karibu au mtu ambaye yuko na mahusiano naye akisikia bana Sapna sijui anatoka na Benson, unajua ni kitu ambacho kinatengeneza picha nyingine ya tofauti. So pia nitumie nafasi hii kurekebisha hilo swala.
Mimi pia sasa hivi siko kwenye mahusiano, ni jambo ambalo nimeliweka pembeni, unaelewa? So mimi watu wajue Sapna sio mpenzi wangu, Sapna ni mdogo wangu au ni mtu wangu wa karibu ambaye nafanya naye kazi. So nawaambia watu tu wasio wanafuatilia sana vitu ambavyo viko negative sana kuliko ambavyo viko positive.